Asante sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kuja kutuanzishia hii kampeni ya utekelezaji wa maelekezo yako ambayo sisi na wenzetu wa TAMISEMI na Mheshimiwa Waziri hapa tulifanya vikao na kukubaliana namna ya kusonga mbele. Kama unavyokumbuka Mheshimiwa Rais, uliagiza katika mageuzi ya elimu tuwe na mafunzo ya amali. Hayo mafunzo ya amali yamegawanyika sehemu mbili. Kuna mafunzo ya amali ambayo Kiingereza wanaita vocational, ni kama kilimo, kama michezo, kama mziki, uvuvi, ufugaji, na kuna mafunzo ya amali ambayo ni ufundi, yani technical secondary school. Tulikuwa nazo Mheshimiwa Rais, tulikuwa na Ifunda Technical Secondary School, tulikuwa na Tanga Technical Secondary School, Moshi Technical Secondary School na Bwiru, lakini zilififia, hatimaye zikaacha kufuata mfumo huu, zikarudi kuwa na elimu jumla. Kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa, tuna hizo shule 26 ambazo ni duru ya kwanza ya ujenzi wa shule 103 kwa upande wa Tanzania bara, na upande wa wenzetu Zanzibar walitualika, tumeenda, zitakuwepo mbili vile vile za namna hii hii, lakini zitakuwa ni mafunzo ya amali ufundi. Watakaposoma hapa Mheshimiwa Rais, kama ambavyo unaelewa, wakimaliza kidato cha 4 watakuwa na cheti cha Baraza la Mitihani la Tanzania cha form 4, lakini watakuwa na cheti cha NACTVET cha ufundi kuwaruhusu kuwa ama electrical technician au ufundi ujenzi, motor mechanics na kadhalika, kama alivyoeleza mhandisi hapa kwamba bado karakana zinahitajika kwenda mbele. Na wakimaliza kidato cha 4 kwenda high school hapa Mheshimiwa Rais, wataenda high school za miaka 3, watapata diploma na cheti cha advance kama kawaida. Sasa Mheshimiwa Rais umetusaidia sana, sisi bado tunajiona tumekuja kipindi cha baraka kwamba tayari mipango imekamilika, tumemaliza shule ya ufundi Dodoma. Tutakuja kukuomba uje uiangalie Mheshimiwa Rais. Inachukua wanafunzi takriban 1000. Hiyo itakuwa ni polytechnics ambayo itakuwa inawachukua wakimaliza hapa kuendelea mbele. Na taratibu nyingine zimekamilika kujenga Mwanza, kujenga Kigoma, kujenga Mtwara, na kupitia ushirikiano na Korea ulivyoenda Korea Mheshimiwa Rais, kingine kinajengwa Morogoro, alafu na kingine kinajengwa Zanzibar. Kwa hawa watakaokuwa wanasoma hizi sekondari za ufundi, yani amali ufundi, high school wanaweza wakaenda miaka 2 wakipenda, lakini tunawashauri waende kwenye polytechnics miaka 3, wanatoka na diploma, alafu wanaweza wakaenda chuo kikuu kusoma. Itakuwa ni mfumo ambao tulikuwa nao zamani kidogo ukafifia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana, umeurudisha huo. Kuhusu vifaa Mheshimiwa Rais, tayari kwa maelekezo yako na kwa kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Fedha tumetumia debt swap na Urusi. Tuna takriban shilingi bilioni 40 zitatumika kuleta vifaa, na tunaamini kwa hizi shule ambazo zimeshajengwa sasa hivi tunaweza tukaweka vifaa, ili mbio zetu ni kwamba mwezi Januari form 1 wanapoenda kusoma waweze kuanza kusoma tukiwa na vifaa na walimu. Na taarifa tulizonazo hapa tayari kuna walimu 5 wamekuwa allocated hapa, lakini tutaendelea kufuatilia na wenzetu kuhakikisha kwamba katika zile fani zote wanakuwepo. Mheshimiwa Rais, utekelezaji huu kwa ujumla wake wa mafunzo ya amali, ukiacha haya ya ufundi, tunazo tayari shule 115 ambazo zimejisajili kama shule za mafunzo ya amali. Kwa hiyo tunaenda, japo hatuendi kwa kasi kubwa, lakini kama unavyofahamu ujenzi na uendeshaji wa shule hizi ni gharama kuliko zile sekondari za kawaida. Lakini tunakushukuru kwamba umeweka mkono wako, umetuhakikishia tuendelee mbele, na mimi napendaga kusema kila siku chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, sekta ya elimu yajayo yanafurahisha. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.